Zoeza moyo wako kuridhika na kile kiko kwa mkono wako, kwa sababu taa ya mwili ni jicho. Jicho lako likiwa safi, mwili wako wote una nuru. 23 inasemaje?
23 nasema, lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza.
Wote.
Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo?
Si ni giza hilo? Yaani kama unawachukia watu, unatamani vitu za watu, uko na wivu, ukiona tu kitu ya mtu una wivu, Ukristo wako umeharibika. Wewe ni pango la wanyang'anyi, kwa sababu kila kitu unaona cha mtu, ingekuwa yangu, haki hiyo ingekuwa yangu, huyu mwanaume angekuwa wangu, huyu mwanamke angekuwa wangu. Unaweza kuwa Mkristo kusema tu ukweli, sio ni giza. Tunapatana ya kwamba ukiona kitu ya mtu unajua hiyo ni yake na hii ni yangu, hii ndio Mungu alinipa. Ukimkosoa Mungu na kile alikupea, aenda kutafutia ingine, achukue huyo bwana fulani akupee, sema acha kuwa Mungu. Tunapatana, achukue huyo bibi ya fulani akupee, kwa sababu wewe umesema ni mzuri kwa macho yako. Haiwezekani. Tunapatana. Kwa hivyo kama nataka kuwa hekalu la Mungu, number 1, msamaha. Number 2, macho yangu yanaona nini? Na nikiona vitu ninawaza nini kuvihusu? Kama ni mume una, ni wapi inasema lazima uchukue wa mtu? Tunapatana. Unaweza sema sina. Ni lazima uchukue mume wa mtu. Kama mke hauna, hujaoa, ni lazima uchukue mke wa mtu ndio wewe upate mke? Hapana. Tunapatana. Lazima upate wako, na wako sio yule umepewa, ni yule wewe mwenyewe umefanya nini? Umechukua. Sasa inakuwaje ulichukua mme uko na yeye na sasa unataka wa mwingine? Ni chukizo kwa nani? Tunapatana. Ni chukizo kwa sababu yule uko naye, aidha mke ambaye uko na yeye hukupewa, ni wewe ulichukua. Alafu sasa unaona wa mwingine tena anakuwa mzuri. Chukizo kwa Mungu. Macho yako yamekuwa na giza. Sasa wewe huwezi kuwa hekalu la Mungu, ni pango la nini? Si unataka kunyang'anya watu vitu zao, unataka kunyang'anyana mabibi, unataka kunyang'anyana mabwana. Wewe umekuwa pango la wanyang'anyi. You are no longer a temple of God. Umesizi kuwa hekalu la nani? La Mungu. Na makosa si ya nani? Si ya Mungu, ni yako. Tunapatana. Kwa hivyo lazima tujue kutembea kwa njia za nani? Za Mungu. Kuna vitu Mungu hataki tufanye, hata wewe usifanye. Tunaelewana? Yeah. Vitu ambazo Mungu hataki pia wewe usizifanye, kwani ukiacha kuzifanya utapoteza kitu? Hapana. Unataka kuitii sauti ya nani? Ya Mungu. Wewe unataka kuwa hekalu la Mungu, na kuwa hekalu la Mungu ni kuacha vitu Mungu amekataza, sio zile wewe unaona ni mbaya, ni zile Mungu anaona ni mbaya. Tunapatana? Kwa hivyo wewe unatakiwa uwe nuru, na utakuwa nuru ukitumia macho yako. Ni nini unaona? Ukiona vitu za Mungu unaachana nazo, unasema ya fulani amebarikiwa na Mungu, ako sawa, hata mimi Mungu atanibariki. Sawa sawa. Unaridhika na kile uko nacho. Hatua ya kwanza, msamaha. Ya pili, chunga macho yako yasikuingize kwa dhambi, maana taa ya mwili ni jicho. Tunapatana. Jicho lako likiwa mbovu, bila shaka utakuwa mbaya. Ama unaona kitu ya mtu, nguo ya mtu, kiatu cha mtu, huyu angefaa kuwa nayo, ni mimi ninafaa kuwa nayo. Jicho lako limekuwa mbovu na mwili wako mzima una giza. Sawa sawa.
Na tatizo tunapata vitu hizi zote tunatamani kwa sababu ya maisha. Lakini tukimwendea Mungu, Mungu anaweza kuprovide kila kitu ambacho unahitaji kwa maisha, sio kile wewe unataka. Tunaelewana? Mungu principle yake anakupa kile unahitaji, hatakupa chenye wewe unataka. Kutaka inamaanisha unaona mtu na nguo nzuri, wewe unataka umpe competition. Mungu afanye, anakupa kile unahitaji. Ndio ukiwa na tamaa unampoteza Mungu, unaacha kuwa hekalu la nani? La Mungu. 25.
25 inasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini
Wala miili yenu
au mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
na Baba yenu
Ninyi je, si bora kupita hao?
kuliko hao. Pita hao ya.
Kupita hao.
Si bora kupita hao? Sawa sawa. Wewe na ndege, nani bora? Yeah. Na kama Mungu kwa utaratibu wake anaweza providea ndege, anaweza shindwa kuprovidea. Sasa inamaanisha ya kwamba Yesu anajaribu kumaanisha tujipeane kwa Mungu, tufanye vitu Mungu anataka kwanza. Lakini wewe umeingia kwa dhambi eti kwa sababu unatafutia nini? Maisha. Sawa sawa. Na si watu wengi wameingia kwa dhambi kwa sababu hiyo, eti wanasumbukia maisha, nile nini, ninywe nini, nivae nini, lazima nitoke. Mpaka wengine leo hii wanauza miili yao, wengine wanaiba, wengine wanaua kwa kudanganya kwamba ni riziki wanatafuta. Ni kana kwamba Mungu aliyewaumba hawezi waprovidia. Ndio Yesu anasema ni vizuri tujue kwanza njia za Mungu. Tukitembea kwa njia za Mungu tutapata kila kitu ambacho tunahitaji. Tunapatana. Kwa hivyo lazima tuangalie uhusiano wetu na Mungu, na kila mtu binafsi ni wewe unafaa kuangalia vitu unafanya. Tunapatana. Vitu unafanya, vile unawaza, vile unaongea na vile unajiwasilisha mbele za Mungu. Tunapatana. 33.
33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Yeah. Swali ni wewe unatafuta ufalme wa Mungu ama unatafuta baraka za Mungu kwanza? Na ni mikakati gani wewe unaweka kutafuta ufalme wa nani? Wa Mungu na haki ya nani? Ya Mungu. Ina maana ya kwamba tafuta kufanya vitu Mungu anataka kwanza, alafu hizi vitu wewe unatafuta, Mungu atafanya nini? Atakupea. Tunaelewana? Na hiyo si jitihada mtu atafanya, ni wewe. Ukikaa hivi utajiambia wewe, nafaa nifanye vitu zinampendeza nani? Mungu. Ndio nikifanya kile Mungu anataka, atanipa kile nahitaji. Kuna vitu Mungu anataka mimi nifanye ili na yeye anipe vitu ninahitaji kwa maisha. Sio ati kumwambia Mungu nibariki. Tunapatana? Ni wewe utafute ufalme wa Mungu, na wewe utafute vile utafanya vitu zinampendeza Mungu. Lakini sisi utafuta baraka kwanza. Ndio sasa ndio tunadhani tukishapata baraka, sasa unajua Mungu akinibariki ndio nitakuwa mzuri, ndio nitatoa sadaka, ndio nitasaidia watu. Si ni kwanza ni lazima uwe na moyo safi.
Ndiye akubariki. Hata kupeaje vitu na wewe una roho mbaya, una chuki na wivu na watu, na unataka Mungu akupe baraka usaidie watu. Utatoa wapi roho ya kusaidia watu? Tutapatana. Tunamalizia na kitabu cha Joshua. Joshua 1. Usipo shika haya maneno uyapuuze. Nachelea. Nachelea tu tusije tukachelewa. Sawa sawa. 7 and 9. Uyakumbuke hayo sana sana.
Joshua 1:7 nasema, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Kweli?
Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Sawa.
Naye nasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
8.
8 nasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha kisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Kabisa. Kweli. Fanikisha njia yako tawi sana. Ukiyatafakari haya maneno itasaidia kulinda baraka. Si unataka kufanikiwa, unataka kupiga hatua. Hii mistari mitatu jaribu kutafakari na ukombaini na Deuteronomy chapter 5. Sawa sawa, uweke pamoja Deuteronomy chapter 5. Ni nini kinasemwa hapo? Upitie hapo kila wakati. Si mnajua Deuteronomy 5 kuanzia verses 7. Sawa sawa, utembee wapi hapo? Na ukiignore vile nakwambia hivi,